Wateule tulioshinda dhambi za dunia hii.
Huenda dunia ya Kondoa itashangaa na kujua yuko Mungu katika Israeli. Jiandae, andaa na moyo wako, usikose. Na leo niliibia jana kwenye ratiba, huu ni muda umebaki kama dakika 4 ili kusudi twende kwa kipindi cha mapumziko. Sasa waliokula muda wangu watakula jeuri yao, maana na mimi nitautumia wa kwangu. Kama ambavyo walisema ukivaa barakoa bila kupiga mswaki unakula jeuri yako. Kwa hiyo na nyie mtakula jeuri yenu kwa kula muda wangu. Bwana asifiwe. Niwakaribishe katika ufunguzi wa hotuba hizi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 5. Tutaanzia hapo mafungu machache hivi, kisha tutaendelea kwa jina la Yesu. Ukifika Kutoka niambie. Kutoka sura ya 5 ukifika niambie. Tuwaletee usafiri wa kwenda Kutoka. Jamani, tumefika? Wangapi wamefika? Bwana akubariki. Tatizo nimesema funua Kutoka, sijasema fungua. Haya, tufunue na kufungua. Najua ulimwengu unatutaka tuende hivyo, maana wanasema wenye simu wanafungua, wenye Biblia ndio wanafunua. Sasa tufungue na kufunua kitabu cha Kutoka sura ya 5. Nitasoma. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende zao, au waende, ili kunifanyia sikukuu jangwani. Noti, jangwani, sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani? Ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, na wala sitawapa ruhusa Israeli waende zao. Wakasema, Mungu wa Waebrania, Mungu wa Waebrania amekutana na sisi. Na tamani katika makambi haya Mungu aonane na wewe. Bwana asifiwe. Na wewe uonane naye. Sikiliza, Musa na Haruni wanamwambia mtu ambaye hamjui Mungu, wanasema Mungu ameonana na nani? Na sisi. Usiombe kuonana na Mungu. Anasema Mungu wa Waebrania amekutana na sisi. Tunakuomba, tunakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Nyie wa Sabato, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Walimu. Farao anawaambia Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu, endeni mkafanye mambo yenu. Kisha Farao akasema, tazameni watu wa nchi hii sasa ni wengi, na nyie mnawapumzisha wasichukue mizigo. Kuweni na akili. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, karibu useme na sisi. Uliumba mwanadamu ukaweka akili, na wewe peke yako ndio unayeweza kuzungumza na hiyo akili. Nami ninakaa nyuma ya kivuli cha msalaba wako, wewe uzungumze nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makambi mtaa wa Kondoa mwaka 2021.
Wote na Yesu nitakwenda.
Mzee wa kanisa mwenye miwani kule nyuma, baba. Na nani? Mbarikiwe. Na wengine mbarikiwe. Hili kambi ni la pekee sana. Kama hujajua utajua muda sio mrefu. Mama, Mungu akubariki. Mama wa mwazini wetu, kwa kweli hili kambi limebarikiwa. Ofisi iko hapa. Twende katika tafakari ya neno la Mungu. Kuna saa inabidi Mungu aje kujitambulisha mwenyewe. Saa ambapo mwanadamu ameshindwa kumtambulisha, kumtambua, kumuelewa, inabidi Mungu aingie kufanya utambulisho wake yeye mwenyewe. Nakumbuka tukiwa mahali fulani kwenye mahubiri ya hadhara, tukapata mama mmoja anataka kubatizwa na mume wake alikuwa anapishana naye, anasema ukibatizwa na kuua. Mama akasema nitakwenda kubatizwa. Mzee akachukua silaha akaenda akajiseti mahali fulani, tulikuwa tunabatiza kwenye mto, akakaa akajificha kwenye mito umbali kidogo, ni sehemu fulani kule Mara, na ambako ni kabila fulani sitolisema, wataalamu wa kutumia mishale. Mzee akachukua podo na mshale akaenda akajitega kwenye mabingo bingo, alafu akajikunja na mshale, anasubiri mama, na ni ile mishale ambayo wanapaka sumu ya mamba. Kwa hiyo anasubiri mchungaji na mke wake watakapokuwa wanabatiza, anapiga. Tulichoshuhudia, huyu mzee alikuwa ni mpagani, ni mganga wa kienyeji, ila tulichoshuhudia ambacho mimi nakumbuka baada, hiki ni kisa baada mama kutuelezea na mzee kusema baada ya kuwa mzee, maana huyu mzee naye alibatizwa siku hiyo hiyo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yes, sasa akiwa amekaa mle kwenye yale mabingo bingo, kuna mimea fulani inaota kama mianzi, sio mianzi, madogo madogo yale wanaotengenezea matenga ya nyanya. Yes. Akawa amejipinda amejificha mle. Tulistukia yowe la mtu anakula fimbo anakimbia, na kila anakokwenda ana viboko, ila akianza kuelekea kule kwenye ubatizo fimbo zinakata. Kwa hiyo akigeuka kuelekea nyumbani viboko vinaongezeka, akigeuka kuelekea mjini viboko vya visivyo na idadi, akigeuka kuelekea ofisini wapi na kadhalika, viboko taslimu, mpaka akirudi kule kwenye ubatizo, kurudi ndiko viboko vinafanya nini? Basi akaja mchungaji akamuuliza vipi? Akasema mimi nipo nipo tu. Wakati anatafuta majibu fimbo zinaendelea, mpaka akakiri na mimi nibatize. Na alipobatizwa, cha ajabu, wakati anaingia kwenye ubatizo alikuwa na alama za viboko, na alipotoka mwili wake ulikuwa na alama za viboko. Kuna saa inabidi Mungu ajitambulishe mwenyewe, maana maneno na lugha ya kibinadamu lugha haiwezi kumwelezea. Israeli wamekaa Misri kwa muda wa miaka 400 na zaidi, zaidi ya miaka 400, huenda kuanzia na 30 na kuendelea. Hawa watu walienda kama tuseme ni mahujaji au wahamiaji ambao walikuwa wanakimbia njaa. Tabia hii ilikuwepo zamani. Njaa ikitokea eneo fulani, ukame umezidi, jamii inahama, hasa wafugaji wanafuata maji, na mzee Yakobo pamoja na watoto wake walikuwa na mifugo. Njaa ilipotokea katika dunia ya wakati ule, wakahama wakaenda Misri, na huko walipofika wakaishi wakazaana. Baada ya miaka kuanzia 30 na kuendelea, kina Yusufu wamekwisha kufa. Farao aliyekuwa anafahamiana nao, uzao wake umekwisha. Maandiko yanasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu, akaanza manyanyaso kwa wale watu. Kwa hiyo miaka hii mingine yote walikuwa wanakaa, wanafurahia, wanashangilia.
Kuwepo kwao Misri. Nisikilize nikwambie, Misri sio kwao. Misri kilichowapeleka ni njaa, lakini wakaendelea kukaa Misri kana kwamba ni kwao. Sio kweli kwamba hawa watu hawakuwa wamesimuliwa habari za kwamba wao nchi yao ya ahadi ni Kanaani. Nisikilizeni wapendwa, kuna saa zinafika kwenye haya maisha tunakaa hata mahali ambapo tulikwenda tu kuchukua chakula. Hama kwa jina la Yesu. Maana saa itafika atainuka Farao asiyemjua nani? Yusufu. Ikiwa kuna mahali ulikwenda na ambapo sio Bwana alipotarajia uwe, hicho sio kituo chako. Hama mchana kwa jina la Yesu. Baada ya miaka 400 hawa watu akili zao zimepotea. Hawa watu asili yao ya ibada haipo tena. Utagundua hili wakati wanatembea mahali fulani, wameshatoka, walipofika wakakosa Musa hayupo, wakaanzisha ndama wa dhahabu. Ninakumbuka hili, wakati wanatoka kwenye nchi yao kwenda Misri, hakuna mahali walisimama kuanzisha ndama wa dhahabu, ila walipotoka Misri kwenda Kanaani walifika mahali wakaanzisha ndama. Kukaa kwao sana Misri kuliwafanya waige tamaduni za Kimisri, ibada za Kimisri na kadhalika na kadhalika. Maana akili, mawazo, mifumo, mitindo ya maisha, namna ya kuzungumza walichukua kutoka kwa Wamisri. Sikiliza hatari ya kukaa sana duniani. Usikae sana duniani, maana hapa sio kwetu. Kwetu ni wapi? Tuyatazame yaliyo wapi? Maana tutakapokaa sana hapa, mawazo yetu yatachukuliwa hapa. Viwango vyetu vya kujilinganishia vitakuwa vya dunia hii. Nataka na mimi niwe na gari kama fulani, nataka na mimi niwe na vaa kama fulani. Ukiweka sana mkazo na asilimia kubwa ya mawazo yako ukayawekeza duniani, wewe dunia itakuvuta na utakuwa na tofauti kama mke wa Lutu. Ondokeni, msigeuke nyuma. Mama kwa sababu alikuwa amewekeza, ana miradi, maisha yake mengi yako hapo. Saa ikafika ya kuondoka, mama haamini kama anaondoka. Mama hakubali, mwili unaenda, moyo umebaki. Na siku zote mwili unafata moyo, maana maandiko yanasema hata kwenye kunena mtu huyanena ya ujazayo moyo. Usitegemee kufa baa na glasi ya bia mdomoni, alafu utegemee kufufuka ukiwa na kikombe cha meza ya Bwana. Ni vitu viwili tofauti. Halo, Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuwa wamechafuka, sasa kutofautisha kulikuwa ni kazi. Musa hayupo miaka 40, amekimbia jangwa Midiani, akakutana na Yethro, akaoa, akaishi. Baadaye Mungu anamtokea Musa akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu Misri, na wewe ninakutuma nenda kawalete. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anasikia kilio cha watu wake. Haleluya. Ninaamini katika wiki hii Mungu atasikia kilio chako. Ni kweli wako utumwani, hawana sensi yoyote ya Mungu, wamepoteza ladha yao, lakini pamoja na hayo, pamoja na udhaifu wao, Mungu anasema nimesikia kilio cha watu wangu. Usiombe Mungu akasikia kilio cha mtoto wake. Haleluya. Ninaomba hata kama mume wako hajasikia, Mungu asikie kilio chako. Hata kama serikali haijasikia, Mungu asikie kilio chako. Hata kama watoto hawajasikia katika makambi haya, Mungu asikie kilio chako. Maana yeye akisikia anaenda kumwambia Musa, nenda ukawatoe watu wangu. Haleluya. Kina Musa wameshafika, yule pale mmoja na miwani, mwingine yule pale ameshikilia Biblia. Hawa Mungu amewatuma, nakaa pembeni yake, alafu nalifanya hivi ili yeye ndiye atoke, atoke yeye.
Bwana asifiwe. Saa imefika tusonge mbele. Haleluya. Acha kukaa kitoto. Yule mama kiatu chake ni kile kile, kaa mbele yake tena unakifutafuta na haleluya. Niye Wakristo gani bwana? Ukwa akukwaze yeye, utoke kanisani wewe, maana yake ni imetosha kwa jina la Yesu. Saa imefika, nina shati langu lile lile, koti langu lile lile, tai yangu ile ile, haikuhusu. Kwani wewe nani kwanza? Unamjua Mungu wa Waebrania? Sikilizeni niwaambie. Ukija kanisani ukagundua mama Mwambopo ana kilemba cheusi, halafu akijamuka, ulikuja bila mzigo moyoni. Ulikuja bila nini? Hivi kweli una mzigo, una marejesho manne ya vikoba. Watoto sijui wamefanyaje, mume wako utaangalia rangi ya sasa hivi. Ni nini ambacho unatamani Mungu afanye katika kwako? Jumatano nitawapa maelekezo ya namna ya kuombea na jambo lako likatokea. Mimi nilishamjaribu Mungu na ametenda mambo makubwa kwangu. Nakumbuka hata mwaka jana kwenye makambi, nikiwa kwenye makambi, nadhani ilikuwa ni kama sio Dodoma, Dodoma kati pale, nilimwambia Mungu nilitoa sadaka ambayo sijawahi kuitoa tangu nizaliwe, na nikaweka mambo matatu ambayo Mungu aliyajibu kwa tarehe moja. Nitakufundisha hiyo siri hapa. Haleluya. Usikose. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona midomo na makoo. Bwana asifiwe. Mbona warokole akiwa mchungaji na mke wake unadhani kanisa limejaa? Nyie vipi? Mpaka hapa bado tu mnaniangalia mjanizoea. Ndio niko hivi hivi, sipungui wala siongezeki. Bwana asifiwe. Nakuwa na huzuni. Sikiliza, hako kaimani kako ambako ni kadogo, Mungu ndiko anakwenda kukuongezea sasa. Yani hiyo huzuni iliyopo, kujionaona kama hata ni dhambi. Unajua saa zingine dhambi inakufanya nakuwa mshamba. Maana yani kila ukisoma sema watanishtukia. Yani unakuwa mshamba, ni mwenyeji lakini unakuwa si inakusuta moyoni. Kwa jina la Yesu Mungu anakusamehe. Maana hakuna ombi la mdhambi ambalo halifiki mbinguni. Ashukuriwe Mungu, maana ombi la kwanza kujibiwa ambalo halina subiri ni ombi la msamaha wa dhambi. Hili ukisema tu Mungu nisamee, na kusamea hapo hapo. Hata kama uko wapi, chooni, ukiomba Mungu nisamee hapo hapo, maana anajua kabisa ukitoka hapa saa yoyote shetani anakujaribu. Hili ukiomba Mungu anakusamehe. Kuna kitu umekikosa kwenye maisha yako. Furaha hakuna, amani hakuna, upendo hakuna, uchumi umeyumba na kadhalika na kadhalika. Kama ambavyo Israeli walikwenda jangwani hawana kitu. Moja, viatu havikuisha. Nguo ya wana wa Israeli hakuna mahali walikwenda kushona nguo. Kadri ulivyokuwa unakuwa na nguo inakuwa. Haleluya. Kiatu ukiongezeka mguu kinaongezeka. Naam, wakafanya mambo makubwa ambayo tutayaona wiki hii. Na Mungu anaitwa Mungu wa Waebrania. Ninatamani kama ambavyo aliitwa Mungu wa Waebrania, aitwe Mungu wa mama fulani hapa. Yaani wakitafuta Mungu wa kweli wamuite kwa jina lako. Mungu aliyefanya kwa mama fulani, huyu Mungu na mimi atafanya. Mungu akatende. Haleluya. Ninampenda Mungu na niwakaribishe kwa ombi. Inamisha kichwa chako, mwambie Mungu, niweke tayari kuonana na wewe katika makambi haya. Inaposemwa popote na wewe, hata kama nitahitajika kupita kwenye vina virefu vya majaribu, ninaomba niwe na wewe kweli. Na kama umeona hivyo vina ndivyo vinanitengeneza mimi kufaa kupokea maombi niliyoyaomba, nipitishe ili nipokee. Kama Mungu naona changamoto zangu hizi, kuugua Ndiko kutanifanya nifae kurithi uzima, acha niugue. Kama Mungu unaona mimi kupewa jibu la ombi ambalo nimekuuliza kwa muda mrefu, ambalo makambi haya ninatamani lijibiwe, Mungu ugeuke kuwa hilo jibu, na wewe umeona nikiwa hivi nitafaa. Mungu ninaomba unipe ushindi. Mchungaji anapokwenda kuomba, omba kimoyomoyo, na Mungu wetu yuko hapa kusikia. Usikatishe imani yako na Mungu. Mchungaji, karibu kwa maombi.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, mchana wa leo tumesikia neno lako kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako ambaye umemtuma kama Musa ulivyomtuma kwa Israeli. Na sasa kila mmoja aliyesikia na aliyekuja kwako, naomba umpokee. Naomba umfanye kuwa mwanao. Naomba usikilize haja zake. Naomba ujibu haja zake. Na kwa sababu amekubali kuja katika kambi hili, kama Israeli walipokuwa wamekubali kutembea kwenda jangwani, uwe pamoja naye. Haja zake, hitaji lake la moyoni ukapate kulitimiza. Zaidi ya yote, naomba Mungu wetu uandike majina yetu katika kitabu chako cha uzima. Siku ijapo tuwe miongoni mwa wakina baba na akina mama watakaourithi uzima wa milele. Mtumishi wako Pastor Enoki amenena neno lako, naomba umuandae pia kwa ajili ya uzima wa milele, yeye na nyumba yake. Mtumie tena kwa kipindi kingine kama upendavyo. Na katika wiki hii endelea kumjaza mafunuo ambayo yatatusogeza pia hata sisi katika kiti chako cha enzi. Tunapohitaji kwenda kwenye mapumziko, kubali kuwa pamoja nasi kila mmoja wetu, kwani tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Bwana awabariki sana. Huu ni mwanzo na utangulizi. Mchana tutaanza kuendelea na masomo yetu. Bwana atubariki.